Kuhusu mwenendo wa timu ya Simba Sports Club ambao naishabikia, kwa kweli kwanza sio mwenendo mzuri, kwa hadhi, kwa heshima, kwa umri, kwa vile ambavyo Simba tunaijua, kwa jinsi ambavyo inaenda kwa sasa hairidhishi. Lakini haya ni matokeo, mwenendo huu ni matokeo ya vitu fulani. Tokeo la kwanza ni aina ya uongozi unavyoendesha mambo yake. Tokeo la pili ni aina ya uwekezaji na mwekezaji anavyo behave ndani ya club. Ninazungumza haya kwa nini? Nazungumza haya kwa sababu tuna timu mbili kwenye taifa letu ambazo zinatambulisha taifa letu. Kuna Yanga, kuna Simba. Timu zote mbili zimeamua kutoka kuwa community based club kwenda kwenye kampuni. Kutoka timu zinazokuwa owned na wanachama wengi, sasa zinaenda kwa ajili ya kuwa kampuni. Wenzetu ambao ni Young Africa wako kwenye process ya transition, wanafanya transformation ya kutoka hiyo, na sisi Simba tunafanya. Lakini sisi tuna changamoto moja Simba tunachopitia. Wachezaji, timu inaukata. Mwekezaji haeleweki. Kwa nini haeleweki? Akijitokeza kwenye media anasema nakula hasara kwenye timu. Kama nakula hasara kwenye timu, kuna haja gani ya kuikumbatia hiyo timu? Akijitokeza kwenye media anasema ameinunua timu. Lakini sisi tunachokifahamu, Simba bado haijaingia kwenye soko la hisa. Hizo hisa zilinunuliwa lini na zilinunuliwa shilingi ngapi? Kwa mimi kama mdau, cha kwanza ili tuinusuru Simba, cha kwanza management ya Simba lazima ikubali kwamba timu ina changamoto, mashabiki tuambiwe ukweli, na wana Simba ambao mnafuatilia, kuugulia mioyoni sio njia ya kutibu matatizo kwenye timu yetu. Timu yetu ni kusema ukweli, changamoto zipo, timu haina hela, mwekezaji analeta janja janja kwenye uwekezaji wa klabu yetu ya Simba. Kama anapata hasara anaweza kapisha, wawekezaji wengi anaweza kaingia kwenye timu na timu ikarudi kwenye hadhi yake. Nazungumza kwa nini? Kwa kipindi karibu ya miaka 6-7 mfululizo au mitano, ukuaji wa soka letu nchini umekuwa ni mkubwa sana. Ushiriki wa vilabu vyetu kwenye michuano ya kimataifa umeongezeka. Hii maana yake nini? Watu wanakuangalia kwa jicho la karibu sana. Hasa timu inapoporomoka kurudi, mwaka jana imeshiriki Champions League, mwaka ule ilishiriki, hasa inakuja kuingia kwenye level ambayo tena anapambana hata kuto kushiriki kwenye shirikisho wala kwenye Champions League. Ni kwamba tunaishushia hadhi na heshima ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi niombe management ya Simba wamemuondoa kocha kwa sababu za kusema ana changamoto ya kifamilia, na Watanzania na wadau wanahoji, hata benchi la ufundi pia na changamoto za kifamilia. Ni kitu ambacho tunajua wanajaribu kukificha, wanajaribu kukizuia kisionekane hali halisi ya Simba ilivyo. Tuseme ukweli, timu yetu ina changamoto, lazima tuiokoe. Mimi wala wasinipambanie kusema Mbunga Makete anaishambulia Simba, hatuishambulie. Lazima uambie ukweli daktari kile unachoumwa ili uweze kutibiwa. Kuna vitu kwanza, cost ya running ya Simba Queens ni ndogo sana kuliko running ya team senior. Inawezekana mshahara wa Chama ndio unaendesha timu nzima ya Simba Queens. Ni rahisi kupata matokeo. Kama Simba Queens wanapata allowance wakishinda mechi kwamba vijana mkifunga tunawapa shilingi 100,000 moja. Wakati mchezaji wa Simba senior wakishinda mechi, allowance tu ya kushinda mechi ni zaidi ya milioni 1. So obviously hii lazima itafanya vizuri tu kwa sababu budget yake iko chini. Afu pili, kitu kingine lazima tufahamu, kupata matokeo na uongozi ni vitu viwili parallel. Ukiwa na uongozi mzuri unaweza ukapata matokeo mazuri zaidi, au pia unaweza usipate matokeo. Simba nayoizungumza mimi, viongozi wakiwa imara, funding ikiwa nzuri, mwekezaji akiwa stable, direct tutaona yale matokeo yakitokea kwenye pitch. Tutakuwa na usajili mzuri, tutakuwa na mwenendo mzuri wa klabu. Kwa nini nazungumza haya? Siku ambapo Mo alisema mimi naachana na Simba na kwa mwenye rais tu wa nini walisema sio rais nani, ceremonial ndio Simba ikaanza kufanya nini? Kutetereka. Maana yake nini? Mwekezaji anajua anachokifanya. Either tukampigia magoti atoe fedha ili Simba ifanye vizuri. Otherwise kuna kitu anachokitamani, sisi tuandamane jamani, bila hivi, bila huyu, bila huyu, ili hapana, tuwezi kufikia hatua hiyo. Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote yule.